Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waumini ambao mmehudhuria majlisi hii, natumaini kuna mgeni ambaye yuko mbele yetu. Kwanza tushukuru au kuwashukuru ambao wamepangilia kumwezesha mgeni huyu kuweza kututembelea hapa. Jambo la kushukuru sana, na nadhani Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo nimesimamisha hapa, kwanza niseme kabisa sijatumwa na kiongozi yoyote au sijatumwa na waumini kwamba nenda kazungumze jambo hili kwa mgeni wetu, la hasha. Hii ni fikra yangu mwenyewe, nimeona niweze kutumia nafasi hii kuweza kufikishia mgeni wetu. Mgeni wetu, naamini unafahamu huu msikiti kwamba mwanzilishi ni moja mufti wetu marehemu ambaye alishatangulia bila haki, Mufti Issa Shaaban Simba. Sasa kwa hali hii, ombi langu na naamini pengine na waumini wenzangu, aidha wawe wa msikiti huu au majirani au hata walio mbali na msikiti huu, ni kwamba kwa hadhi ambayo marehemu Mufti alikuwa nayo hailingani na mtazamo wa msikiti wetu. Kwa hivyo basi, mimi naamini kwamba unapita na unatembelea sehemu mbalimbali na unaonana na viongozi na pia watu wengine ambao wenye uwezo wao wa kutaka kuwekeza kwa ajili ya maisha yao ya huko mbele baada ya kuishi kwao hapa duniani. Wangependa wapate mahali sahihi na salama pa kuwekeza pengine akiba yao walionayo. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba utufikishie ili ombi letu kwa watu kama hao, tuweze kupata fungu la kutosha, ikiwezekana huu msikiti wetu uweze kujengwa upya, na ikiwezekana pengine uwe na ghorofa ambayo kwa upande wa juu itakuwa ni sehemu ambayo kina mama wanafika kutoa ibada zao na sisi wanaume tunakuwa upande wa chini. Ila hii sio lazima, itategemea na mpangilio wa viongozi wetu. Baada ya kusema hilo, nisiwachoshe, ni kuombe kwamba kama litakuwa ni jambo linalowezekana ni sawasawa, lakini kama itakuwa ni kitu ambacho pia hakiwezekani, usije ukakhalifisha nafsi yako katika kuitekeleza. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala na tena na tena na tena mpaka zitoke roho zetu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa radhi sisi, na hii sasa hivi video inarekodiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, jambo la mwanzo kabisa, hakuna duniani jambo lililokuwa mustahili, hakuna duniani jambo lililokuwa mustahili, jambo lililokuwa haliwezekani, isipokuwa jambo moja tu, kumwambia malaka al-maut usije kuchukua roho yangu. Ama yote yaliyobakia duniani yanafanyika kwa uwezo wake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kwa rehema zake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii video inarekodiwa, washasikia maneno ya Sheikh, na biidhnillah mimi si shekhe, mimi mzee wenu naitwa Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawiy, Khalfan al-Adawiy. Inshallah video hii tutaipeleka kwa watu waliokuwa watu wote wana imani na watu wote wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila mmoja na uwezo wake.
Kila mwenye uwezo wake inshallah ikamfikia video hii, na inshallah bimashiatillah subhanahu wa ta'ala, nyinyi kwenye video hii mnaweza vile vile kaandika ikawa telefoni namba ya mtu mmoja, wawili, watatu, si telefoni moja, alaqal wawili au watatu, inshallah bimashiatillah subhanahu wa ta'ala. Telefoni namba laysa account number, telefoni namba inshallah bimashiatillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kitu chochote hawa watu watawasiliana na wenyewe, watakuja watu kutizama hii pahala, na muomba Allah iwe hivyo. Sisemi maneno yangu haya yashakuwa na mimi always siwezi kutoa kitu promise kama nilivyosema juu yetu, lakini inshallah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yaje, lakini tunajua biidhnillah watu watustaafi kufanya jambo hili, bila shaka wataleta watu wao hapa. Kwa hivyo hapa watakuwa wenyeji ambao ndo ikawa katika nyinyi inshallah, mtapigwa telefoni, watakuja hapa, wataleta muhandisi wao inshallah bimashiatillah, na watatizama ilo jambo litakufanywa. Wanaweza kufanya msikiti juu na chini marhaban, wanaweza kufanya chini na kuwa marhaban, chochote wao Allah ndo atafanya thumma wao. Nasema tena kwamba mimi wajibu wangu, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikurusha mchanga akaambiwa na Allah, na yeyote mnajua, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, wewe umerusha tu mchanga, lakini mwenye kufanya athari ni Allah. Kwa hivyo sisi tutapeleka wama ala rasul ila albalagh almubin, sisi tutapeleka hii message na iko kwenye video, na inshallah bimashiatillah zikuwe kusifia shauri nini inshallah. Sheikh Nasr, Sheikh nani, Sheikh nani wamo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah ajalie kwa inshallah biidhnillah. Sheikh jazakallah khair, ahsant, barakallahu fikum, ahsant, barakallahu fikum, ahsant.
Naam, shukrani. Huo ndio ujumbe wa mzee wetu, kapiga ndege jiwe moja kwa ndege wawili. Kumbe alikuwa na jambo la maana sana. Kwa tunasema inshallah ujumbe umefika. Kwa sasa wale waandaaji walete kile kilichoandaliwa, watu watoe sadaka, kisha inshallah tuendelee na.